Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu, na kama ni mara yako ya kwanza kukutana mimi ama kusikia sauti yangu, karibu sana kwenye chaneli yangu. Nafurahi sana uwepo wako. Pia naomba uendelee kuwa na mimi, usiniache, uendelee kuangalia video zote, pia kuzilike na kucomment kama una lolote. Leo tutaenda kupika bajia za mboga mboga. Ni bajia rahisi sana kupika na ni crunch kama hivyo unavyosikia, ni tamu sana lakini ndani ni laini kama hivyo unavyoona. Basi kama unataka kujua mahitaji tuliyotumia siku ya leo, tuende moja kwa moja na tuone hapa. Tutatumia unga kikombe kimoja. Unga huu ni unga wa ngano. Utauchekecha unga wako na utaongeza unga wa mchele vijiko viwili vya chakula. Kisha utaenda kuongeza mboga mboga zako. Sasa unaweza ukatumia mboga mboga zozote unazozipenda, ila mimi nitatumia karoti pamoja na hoho na kitunguu, nyanya. Hakikisha unatumia nyanya ambayo haijaiva sana ili iwe ngumu ngumu, pamoja na giligiliani kama hivyo, na nitaongeza uzile wa unga ama binzari nyembamba nusu kijiko cha chai pamoja na chumvi kiasi unachopendelea wewe, ila mimi nimetumia kama nusu hivi kijiko cha chai, pamoja na baking soda nusu kijiko cha chai. Utaenda kuchanganya mchanganyiko wako kama hivyo. Nilijaribu kutumia huu mchapio lakini nikaona kama unavuruga sana nyanya, kwa hiyo nikaishia kutumia mwiko. Utachanganya kama hivyo, hakikishe viungo vyako vyote vimechanganyika vizuri na unga, kisha utaongeza mtindi kikombe kimoja na utaenda kuongeza maji. Mimi nimetumia maji kama robo kikombe hivi. Usiweke maji mengi, hakikisha unaweka maji kidogo kwanza na uendelee kuona hali ya mchanganyiko wako kuliko umimine maji mengi halafu ushindwe kurudisha mchanganyiko wako katika hali yake, uishie kuongeza unga na uharibu recipe yote. Kwa kama hivyo unavyoona, huu ndo mchanganyiko unapotakiwa kuwa, sio mzito sana wala sio mwepesi sana. Na baada ya hapo utawacha mchanganyiko wako upumzike kama dakika 15 hivi ili uweze kushikana vizuri. Na hivi ndo mchanganyiko wetu unafanana baada ya dakika 15 na upo tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kupika. Zingatia maji jamani, usizidishe maji kwenye mchanganyiko wako. Hapa tuna mafuta kama hivyo unavyoona. Yakishachemka utaanza kuchoma bajia zako. Mimi nimetumia kijiko hiki cha chakula, lakini unaweza kutumia mkono na ndo njia nzuri zaidi. Kama utatumia kijiko basi utakiweka kwenye mafuta kama hivyo na utaendelea. Kwa kama hivyo unavyoona, ukipatia mchanganyiko wako vizuri, ukizingiza bajia zako kwenye mafuta, zitakaa kama sekunde kadhaa hivi, zitafura na zitapanda juu zenyewe. Lakini kama mchanganyiko wako ukiwa umekosewa kwa namna yoyote ile, basi bajia zako hazitoweza kupanda kama hivyo unavyoona, wala pia hazitoweza kufura. Na utaendelea kuziacha bajia zako ziive, usizisumbue sana wala usihangaike nazo, lakini kama hivyo unavyoona basi zinaendelea kuiva na utaona zinaanza kutoa kama mchanganyiko na unaanza kuvujia, inamaanisha upande mmoja umeshaiva kabisa, kwa hiyo ndo utazigeuza ili pia upande wa pili uive. Na kama hivyo unavyoona basi zipo tayari kabisa, utaenda kuzitoa kwenye mafuta na utarudia zoezi mpaka bajia zako zote ziishe, yaani mchanganyiko wako wote uishe. Na kama hivyo unavyoona basi ndo bajia zetu zinafanana. Waweza kula na pilipili, waweza kula na tomato, waweza kula na chutney, waweza kula na chochote, na hivyo ndo zinasikika. Ni crunchy sana kama nilivyosema, lakini ndani ni laini sana kama hivyo unavyoona. Ni recipe rahisi sana. Bajia hizi za mboga mboga, unaweza kujaribu recipe hii na uniambie kwenye comments umeipenda na umependa kiasi gani.